Mazuri. Wewe badilika, ambie mwenzako badilika, ambie mwenzako badilika, kanisa hili libadilike.
Badilika. Badilika. Badilika.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haiwezekani unatumika na kuna vizingiti. Haiwezekani unatumika na mizigo umebeba. Ukiulizwa kila siku uko aje?
Hey.
Niko sawa, lakini wewe mwenyewe mizigo umebeba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
John kuja, John kuja, kuja na simu, kuja na kiti, chukua hiyo chupa, chukua hata hiyo kibeti, chukua na uhakikishe zote zinakaa kwa mwili wako, hapana weka weka chini. Chukua hata hii, wewe tafuta. Beba kila kitu unaweza. Hata ukitaka meza ya pasta, hata hii podium ukitaka, beba kila kitu unawa. Wewe tafuta venye utabeba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uko aje? Uko aje? Niko poa. Bwana Yesu asifiwe. Kutumika anatumika, kuomba anaomba, kutembea anatembea, lakini ukimuuliza ako vipi, ako poa namna gani? Mizigo imebebeka. Hii mizigo ndio inaharibu makanisa. Hii mizigo ndio inaharibu manyumba. Hii mizigo ndio inaharibu pale umeketi. Badilika.
Amen.
Hey.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ambia mwenzako badilika.
Badilika.
Mwambie badilika.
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 Leo kile kilichokuwa kinakukula kinakufa. Leo maskini umekuwa unakupiga unakufa.
Amen.
Leo laana imekuwa inakupiga inaondoka.
Amen.
Leo kilio ambacho ulikuwa umebeba kinaondoka.
Amen.
Leo unaanza kumuona Bwana. Leo unaanza kutembea na utukufu wa Bwana.
Amen.
Leo unaanza kutembea na kibali cha Bwana, kwa sababu Bwana ameshuka na anakuonesha ufalme wake.
Amen. Yeah. Yeah.
Halo?
Hello.
Halo?
Hello.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika mwaka ule aliokufa mfalme Uzia, nalimuona Bwana. Je, wakati anamuona Bwana nini kinafanyika?
Mambo yanabadilika, mizigo yanapungua.
Juu yake, mstari wa pili, juu yake vazi lake likalijaza hekalu. Juu yake walisimama maserafi, kila mmoja alikuwa na mabawa sita. Kwa mawili alifunika uso tana.
Achie hapo, achie wa pili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaenda na utaratibu.
Yes.
Vijana wa siku hizi sijui wanasema mtaratara. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati yale maneno yamekuwa yakikupiga yanaondoka, kuna mambo mapya mazuri ambayo utaanza kuona. Wakati jambo ambalo limekuwa linakusumbua linapoondoka, kuna jambo jingine jipya Mwenyezi Mungu atakuonesha.
Yes.
Kuna viumbe ambavyo Mwenyezi Mungu anatumika navyo mbinguni, viko lakini haviwezi onekana kama tumeketi katika vifungo vya dunia. Bwana Yesu asifiwe. Ndio sababu wakati anakufa mfalme Uzia, Isaya anaonyesha ufalme wa mbinguni, anaonyesha naona mbingu inaketi.
Amen.
We cannot see God until there's something that is moved in us. Bwana Yesu asifiwe. Hata tutumike namna gani, hata tuombe namna gani, hata tulie namna gani, hata tukae mpaka tuketi chini katika mavumbi, ikiwa hatujabadilika, ikiwa vile vitu havijakufa, hatutaona viumbe vipya vya mbinguni.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. We need to see the structures of God.
Amen.
We need to see the servants of God. Viumbe hivi ni viumbe ambavyo ni vitakatifu mno, hata vyenyewe vimeshindwa kumuona Mwenyezi Mungu. Kwa mabawa wanafunika uso wao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Viumbe hivi hata pale wanaposimama ni mahali patakatifu mno, mpaka miguu yao wanafunika na yale mabawa. Wewe ni njia gani unaingia nayo katika nyumba ya Mungu? Unaingia katika nyumba ya Mungu namna gani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumechukua kanisa kukuwa kitu la kawaida. And that's why you realize sometimes the church does not grow. Not because of the pastors, but because of the people who are inside there. Pastor anataka kusonga, lakini wewe mshirika, yale uliyoyabeba kule katika dini yako, unataka pastor lazima afanye. Ambia mwenzako don't. Hey. Si wewe ulitoka huko? Si ulitoka huko? Kwa nini ulitoka?
Na kama ulitoka huko, mbona unataka pastor lazima afanye yenye uliacha huko? Afanye hapa. Give mchungaji space. Bwana Yesu asifiwe. Afanye Roho Mtakatifu akimuongoza, kwa sababu wewe ni mwanafunzi uongozwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumezoelea madhabahu, tumezoelea kanisa, tumezoelea mpaka inaonekana tu ni kama kawaida. Kuingia kanisa imekuwa tu jambo la kawaida. Bwana Yesu asifiwe.
Lazima nichukue mpaka amalize. Awe shida.
You need to change. There's no way the church can grow without you individually not changing. Wewe ubadilishe mwenendo wako. Jiulize, hiki ni kitu gani kimeishi ndani mwangu? Hiki ni kipengele gani kinaketi ndani mwangu kinanisumbua? Kila dakika kanisa langu halikui, kila dakika nyumba yangu haikui, kila dakika ndoa yetu haikui. Ni nini hiki? You need to check that. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo ndio kukua kwako. Lazima jambo hilo life and you know it. Bwana Yesu asifiwe. Wamama ni wazuri. They will serve God and I love working now. They will serve God vizuri. Lakini wakistep hapa, usimchokoze, don't. Ukimchokoza atakuambia vizuri venye yeye anaweka Biblia chini na akucharaze. Na si maajabu ameongeanga tayari akiwa amemaliza kucharaza, mtaongea baadaye. Bwana Yesu asifiwe. And they tell you, mimi nimeokoka, Yesu hata ni mzee wangu. Saa ngapi? Ask yourself, saa ngapi? Hata wewe unafikanga usiku kwa nyumba, yale ambayo umeyatenda mchana unaanza kujijaji, unasema hey, maisha yangu ingekuwa movie na itangazwe bahati mbaya na DJ Afro, watu wangeona wengi. Kwa nini? Kwa sababu wewe mwenyewe ni vituko. Bwana Yesu asifiwe. Change. We are young. Vijana. We are young. Praise and worship. Serve. Lakini usijikute wewe unataka kutumika katika misingi ambayo yenye wewe mwenyewe unajua hapa nishapita mpaka. You will not make it. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikuangi mwepesi wa kuhubiri injili ya toa ubarikiwe. Sikuangi mwepesi wa I love to preach that, lakini mara mingi najipata tu warning. I'll warn. Bwana Yesu asifiwe. Katika mwaka ule aliyokufa Mfalme Uzia, nalimuona Bwana. Hapo ndipo niliwaona maserafi. Hapo ndipo nilijua kuhusu makerubi. Katika mwaka ule nilipokea wokovu. Katika mwaka ule niliacha mambo ya dunia. Hapo ndio nilianza kutambua kumbe Mwenyezi Mungu anaweza bariki. Mwambie Bwana, nami nimeacha. It's my time. Bwana Yesu asifiwe. Ruka, soma verse 5. Tunaenda tukimaliza. Hata sio 5, 6.
Kwa TV wanaoneshanga mpaka
Mstari wa 6. Kisha mmoja wa maserafi wale akaruka akanikaribia, naye alikuwa na kaa la moto mkononi mwake, ambalo alikuwa amelitua kwa makoleo toka juu ya madhabahu.
7.
Akanigusa kinywa changu kwa kaa hilo, akaniambia, tazama, hili limegusa midomo yako, na uovu wako umeondolewa, na dhambi zako na dhambi yako imefunikwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna viumbe wanaketi katikati ya pale Mwenyezi Mungu anatumikia mbinguni. Wakati mambo yalikuwa yanakupiga yanaondoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa John wakati alikuwa amebeba hizo vitu zote, mizigo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu tunamwambia shika microphone uimbe. Ataimba na mkono gani?
hakuna.
Hakuna. Katika hiyo njia hauwezi tumika. Katika hiyo njia hauwezi songea. Katika hiyo njia hauwezi fanya lolote. Mizigo imetukalia. Leo ambia Bwana, anza kushusha mizigo ndani mwangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika njia tumezaliwa ndani, kuna wewe mwenyewe unajua venye umezaliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Babu yako na akaitwa wewe ukaitwa jina la babu. Unajua historia pengine, lakini kwa sababu umeamua acha nifuate njia ya kimataifa, sasa mambo inakupiganga tu. Lakini ukikuja kwa kanisa, pastor, niombe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unakumbuka pastor hajaomba vizuri? Nasikia kuna muombaji mwingine kando.
Naenda tena kule. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio unaona kwa sababu ya hayo, hao waombaji wanajua huyu kitu inamsumbua ni kutaka tu kunisumbua pia yeye.
Amen.
Hana kitu anataka, ndiye anakuambia niletee mate ya nyoka, niletee sauti ya chui. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa unashindwa hii nitapata wapi? Sasa tena unaanza kutafuta zaidi, na the more you go the more you move, utaenda mbali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kwa sababu umechagua njia ya dunia, utajipata hata Nigeria na hujui hata passport na pesa ulitoa wapi. Wewe unatafuta sauti ya chui, utaipata. Utakufia kwa barabara, alafu tutakurudisha huku kwa sababu ulitaka kupotea. Ambia mwenzako usipotee.
Usipotee.
Mwambie usipotee.
Usipotee.
Follow the word. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna viumbe wanaketi na Mwenyezi Mungu. Wakati unabadilishwa, wanagusa mdomo wako. Baada ya kugusa mdomo wako, ndio wewe utaanza kupata yaliyo mazuri. Wakati wanagusa mdomo wa Isaya, wanamtakasa. Sasa kutoka pale Isaya anaguswa na kaa la moto. Tokea pale chochote atakuwa anagusa kinapokea uponyaji. Chochote atakuwa anatamka kinapokea nguvu. And that's why we are telling you the young, kubali tutumike kwa sababu sisi tunatumiwa kesho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mchungaji is getting old. Alafu mchungaji hataki kukuza Joshua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mchungaji hataki kukuza Joshua. Anaona tu Joshua akifanya mambo yake, anasema hiyo ni kizazi cha sasa. Anasahau Joshua ashapita kizazi cha sasa, ni kizazi cha saa hii. Kwa sababu sasa yeye anafanya saa hii. Kesho hakuna mtu anajua kuhusu kijana yako, ni only God. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Weka yeye katika laini ambayo hata wewe ukijiambiwa sasa nimeretire, nimeachana hii kazi, you are safe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapana, tunaanza umaitrainiwa na mzee, mtu amechoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mzee ambaye amechoka hata meno hana, badala ya kuambia sasa na huwezi jua kama alisalimia ama alikuwa analia nini. Inabidi uende uulize mtu sasa inamaanisha nini? Kumbe alikuwa anasema sasa tufanye. Bwana Yesu asifiwe. Haushiki vizuri.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So you train when you still have energy. Ndio sababu unaona Musa along the way akitembea alikuwa anatembea sana na Joshua. Na wakati Musa anaenda kumaliza safari yake mlimani, Joshua takes over the Israelites. Lakini kama Musa angejiona ubabe, angefuata sauti ya Mungu, tungelikuwa na wakati mgumu na wana wa Israeli. Utakaso unakuja kutoka mbinguni baada ya wewe kupokea kitu ambacho kimekuwa kinakuhangaisha kuondoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kutoka pale, anything that Isaiah is going to speak is going to be fire. Chochote na wewe unaenda kuanza kuongea kuhusu leo, chochote unaenda kuanza kutabiri, chochote kinachoenda kuanza kuendelea katika hili kanisa, tunatabiria moto, tunalitabiria utukufu, tunalitabiria kupokea, tunatabiria neema, tunatabiria uwepo, tunatabiria kibali, kwa sababu kaa la moto linatembea.
Yes. Yes. Amen. Yeah. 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 Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aha. If it's not God, you will serve very many years, but you will not see the kingdom of God. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kubali yale yaliyo ndani mwako yafanye nini? Yafe. Luke 5:5. We finish. Yale yaliyo ndani yako, kaa la moto likuguze ulimi wako. Ukienda kuimba, uimbe nyimbo za utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi vijana wadogo, wakati tunaenda kutumika, unajua tunapenda ile kitu sana inaitwa exploration. You explore. Bwana Yesu asifiwe. So ile wakati unakuja hata kwa madhabahu, unaangalia mchungaji, unaweka biti ingine hapo kwa piano ya Lingala.
Amen.
Unapata pastor pia yeye kwa sababu alikuwa mtu wa mataifa na hajakombolewa. Unasikia wewe unasikia keyboardist anapiga, lakini unashinda Olingo ya bati yolololo. Unashinda pastor pia unaona anarengeza huko. Hawa ni watu wawili ambao bado.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Na Fredi kwa sababu anajua kurindima, anaangalia mchungaji, anaambia Aaron, kuna wimbo nimesikia jana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa anaileta na gospel, lakini yeye anajua tu kitu anafanya. Unaona ameweka rumba, alafu anaanza kudanganya, pepeta pepeta pepeta. Uongo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kubali kubadilika. Ambia mwenzako kubali kubadilika.
Kubali kubadilika.
Change, change. Bwana Yesu asifiwe. If you don't change, you will be an entertainer in the kingdom of God. Watu watakwanga wanaona tu keke huyu ameshika mic. Hata wamama wa shosho huko ushago unaona tu, oh, huyu mtoto ni mzuri, imba tu imba. Hakuna kitu unaimba, wewe unatumbuiza. Sasa wewe sana sana huwa tunakutaka sehemu kama ya matanga, kwa sababu hutachoka pia na watu pia hawafai kulala. Tunakutumia kama hapo. Siku ile ya harusi, unajua bwana harusi ni mzunguko tu kiolela olela. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu hata sisi tumewahi kuwa na harusi ya kiroho na kidunia imeshikanishiwa, tulikuwa tumeshikanishiwa. Mna dance church alafu mwende mkule rumba, na tulikula tu rumba hiyo sawa vizuri, tukaenjoy tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu the person doing the wedding is not in spirit.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na vitu zingine zinakuanga uchungu kuongea, lakini unazisema tu ndio pia wewe ulana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ambie mwenzako badilika.
Badilika.
Badilika. Mdomo wako unadai kuguswa na kaa la moto, na wewe ukishaguswa anza kupokea moto.
Badilika.
Huo moto wacha ufanye kazi, usizimishe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo tumeambiwa katika Wakorintho, First Corinthians. Usimzimishe roho. Wakati utaanza kutumika, umeguswa na Roho Mtakatifu, ukisimama kuimba, hata mchungaji hakuji kuomba, tayari mapepo yameanza ku Usizimishe roho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Accept the Holy Spirit to work in you. Luke 5:5. Tunamaliza. Inasema nini?
Luka Mtakatifu sura ya 5 mstari wa 5.
Yes.
Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu.
Yeah. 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 Listen. Yeah. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pastor, whatever you going through, however long, pahali popote ulikuwa unapita unadhania sasa uwezi, rudi baharini, shusha nyavu tena, sikiza sauti ya Mungu tena. Waimbaji wa hapa pale mlikuwa mnadhania muwezi, rudini tena kwa mazoezi. Ni wakati wa kuanza upya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walikuwa wamekesha katika bahari wakitafuta samaki, wakalia wakasema, usiku wote hata chochote hatujapata, acha tutoe twende tu tuoshe tuanike. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu katika pitapita zake akafika mahali pale, akawaambia, nyinyi mliokuwa tu baharini, pale pale mlipokuwa, rudisheni nyavu zenyu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa hapa mchungaji, ambapo umekuwa unadhania hapawezi, hapa hapa ndipo unaenda kuanza kupokea. Hapa ndipo unaenda kuanza kuona tena manufaa mapya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Imani. Haya yote hayafanyiki kwa sababu tunahubiri. Haya yote yanafanyika kwa sababu uko na imani timilifu, kwa sababu wewe umekubali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kuanzia wakati ule Simoni aliteka samaki wengi ambao hata yeye mwenyewe hakutarajia. From today, tell God to bring something in your hand. Inua tu mkono wako tunapomaliza. Ambia tu Bwana, nadai uanze kuleta vitu katika mkono wangu. Kama ni fedha zimekuwa zinanisumbua, anza kubadilisha mikono yangu, kwa sababu usiku kucha nimeteka lakini sijapata. Lakini andiko lako linasema leo umenigusa na makoleo ya makaa, na Bwana ninaweza kuanza kupokea. Andiko lako linasema hata kama nimekesha katika bahari na sijapokea, leo ninaenda kuanza kupokea. Gusa tu mkono wako, mwambie tu Bwana, ni zamu yako kunipa. Kama ni masomo yangu ambayo yalifarakanika, ni zamu yako. Kama ni chochote, simama tu kwa miguu yako, simama tu kwa miguu yako. Oh, Yesu. Bwana anatenda jambo. Bwana anakutendea jambo. Mchungaji, Bwana anakutendea jambo. Ndani ya hii nyumba kuna jambo linatetemeshwa, linaondoka. Yale ambayo yalipandika hapa kama ni midomo ya binadamu.
Na jambo hilo linaanza kutendeka dakika ya leo. Inua tu mikono tunapoimba. Yesu ni muweza, Yesu ni muweza, anaweza, anaweza yote. Baba Yesu ni muweza. Tafakari tu ndani ya moyo wako, tafakari tu kuhusu Injili. Ni nini limekuwa linakushinda miaka mingi? Ni nini limekuwa linakushinda wewe wote? Hosana, Yesu ni muweza, Baba ni muweza, ni muweza, anaweza yote. Baba Yesu ni muweza, ni muweza, ni muweza, ni muweza. Oh, Yesu ni muweza. Inua tu mikono, mwambie Bwana unaweza. Mwambie Bwana unabadilisha maisha yangu, unabadilisha. Kuanzia siku ya leo ninakupokea. Mwambie Bwana, oh, ni muweza. Mchungaji anapoenda kutuombea kwa jumla, ambia tu moyo wako yale yaliyokushinda yote, yaliyokushinda yote, yaliyokushinda. Ni wewe Bwana, asante